Kuwaona Wana Mburahati tukiwa pamoja siku ya mwisho ya kuingia mwaka mpya. Na nimeongea mengi sana mgeni rasmi na profesa ulipokuwa haupo hapa, na kwa kweli wewe ni profesa, kwa kweli umepita pale pale kwa baadhi ya maneno nilikuwa nikiongea. Nilikuwa nikiwaambia Wana Mburahati kwamba siasa ni sehemu ya maisha. Una mambo mawili ya kuchagua. Ndani ya siasa unaweza ukafanikiwa, au ndani ya siasa unaweza ukapata hasara. Na siasa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ni mtaji kwa wana CCM. Ndipo sehemu tu pekee nilieleza hapa utakutana na viongozi wakubwa wa nchi, ndiyo sehemu pekee utakutana na matajiri wakubwa wa nchi, ndiyo sehemu pekee utakutana na watu maarufu na watatuzi wa mambo yako ya kimaendeleo. Kwa hiyo sehemu ambayo unaweza kukutana na watu hao ni ndani ya siasa. Mimi kumjua profesa waziri na kukaa naye hapa ni kwa sababu ya siasa. Unajua kuna watu nje wanatafuta madalali ili kwamba wawapeleke kwa waziri. Sijui hilo watu wanalijua. Lakini wewe ni mwana CCM unaongea na waziri mkononi kwa mkono. Hii ni furaha. No stress today. Leo ni furaha, tunakwenda kwenye mwaka mpya. Habari ya kuulizana mtaro na barabara, hiyo ni kikao kingine. Na hiyo umeliweka wazi, nimeipenda sana hiyo. Na ndio maana nikasema mtoto mzuri akishavuna huko nyumbani, akisha tafuta, ni yule anarudisha nyumbani shukrani. Ni yule anakwenda kula na wazazi wake. Mwaka mzima mmenituma, nimeenda nimehangaika, sasa nauaga mwaka, nikasema lazima nile na wazazi wangu shukrani. Na ndio maana mlengo ya kikao hiki, lazima sehemu ile niliyoipata nirudishe wapi? Nyumbani. Huyo si ndio mtoto bora jamani? Naendelea kusema Wana Mburahati, na mimi niwe muwazi, mheshimiwa mbunge, hamna kata ambayo wanaifikiria kama Mburahati. Kuna kipindi tulipata mafuriko hapa, mimi nikaenda nikampigia rafiki zangu, partner wangu Uturuki, wakashuka hapa. Kuna watu walipata nyama, chakula na pesa. Uongo kweli? Na iligawiwa pale. Hiyo ndio jinsi kiongozi anaweza akawawaza watu wake. Hiyo ndio jinsi ambayo kiongozi anaweza akawasaidia watu wake. Kwa hiyo mimi niombe kitu kimoja kabla sijachukua muda mwingi. Mgeni rasmi, kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Abbas Mtemvu, mimi kwanza ninamshukuru sana. Pindi nilipomwambia azma ya kufanya jambo hili la kukula na kusherekea na wana Mburahati, saa hiyo hiyo alisema nimelibariki, na akaniambia mimi naenda Marekani, lakini nitamtuma mwakilishi wangu. Tumpigie makofi Abbas Mtemvu, mwenyekiti wa Dar es Salaam. Na kwa kufanya hivyo alinisababisha mimi sio kumwita tu kaka, nimuone kuwa ni rafiki wa karibu na ambaye anataka mimi anione jambo langu linakwenda mbele. Na kwa maana hiyo tumpigie makofi tena Abbas Mtemvu, mwenyekiti wetu wa mkoa. Na kwa sababu hiyo na mimi nimemwandalia zawadi, utapokea kwa niaba yake. Hii ni zawadi special kwa sababu ya mwenyekiti wangu wa mkoa, nimeamua niitoe leo na wewe utaipokea kwa niaba yake. Lakini pia kuna vitu viwili nimeviona. Nilimwalika katibu wa wilaya na nikamwalika mwenezi wa wilaya. Hawa watu wanafanya kazi sana ya kujenga chama. Na kwa mantiki hiyo mimi nikasema niwape nini? Kwa kuwa katibu hayupo, yuko safari, mwenezi yule pale, na amekuja amepiga maneno mazuri hapo Mburahati. Na mimi leo nitakuomba mgeni rasmi uwakabidhi kwa niaba ya katibu wa wilaya ya Ubungo, ndugu yangu Heri Msunga Mwenge, itabidi nikupe zawadi uwakabidhi hawa watu.
Pigeni makofi mengi sana jamani. Au kuna wivu nyie?
Na hizi zawadi ni zawadi za utendaji.
Nimeagiza special watch ambayo hawatokuwa wanapoteza muda wa kufanya kazi yao, sababu hao ni watendaji, wanatakiwa waende kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda uchaguzi na bila kupoteza time. Kwa hiyo sitaki wakawa na saa mbovu hawa, sitaki wawe na saa za Kichina hawa. Kwa hiyo nimewanunulia, lazima niseme, watu wakifanya kazi wapongezwe, si sawa? Nimewanunulia smartwatch nzuri za kisasa ili kwamba wakiwa wanazivaa wahakikishe kwamba wanaenda kufanya ushindi wa CCM, na siku wakichelewa wasizingizie cha. Kwa hiyo zawadi hizo utawapa kwa niaba yangu na kwa niaba ya katibu wake wa wilaya. Lakini nikwambie, kwa mkutano huu nimefanya rokoa, nimetoa zawadi nyingine special kwa sababu ya makatibu ambao wamesababisha wajumbe wao kuja hapa. Wao makatibu wa matawi waliosababisha wajumbe wao kuja hapa, nimewapa zawadi ya 50,000 50,000 kila mjumbe mmoja. Nia yake ni nini? Nia yake ni kuleta umoja wa pamoja. Nia yake ni kuleta umoja wa pamoja. Kwa kusema haya nisipoteze muda na mambo mengi ya kusema, lakini mshukuru mtendaji wangu wa kata asimame tena, Abdul ananipa ushauri vizuri, lakini ananisaidia sana, hata matangazo haya ameyapost, na ndio maana tumempata mtendaji wa Manzese naye asimame. Na kwa kweli nawaambieni, twende pamoja, Mburahati tumesimama imara, na hakika wana Mburahati hawa wanajua hawana akili ya kushikiwa. Uongo kweli? Mburahati mpo? Lakini niseme neno, nichukue fomu nisichukue? Nichukue nisichukue? Nichukue nisichukue? Na kuomba mgeni rasmi usimame ukabidhi zawadi. Asante sana DJ, tupe muziki.
Haya, tukio linalofuata sasa rasmi. Haya, naomba kabisa. Ameshapokea zawadi ya kwanza, sasa zawadi za pili.
Zawadi ya wilaya anakabidhiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, kaka yangu Shabani Juma Kishashi, soda ya Beka, Juma Juma Pepe anapata saa ya kisasa kabisa. Hiyo saa sifa yake mojawapo, ukimsikiliza inakuja inakuamsha, inatembea, inakuamsha. Juma Juma, nenda kwenye ziara. Zawadi ya pili ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kaka yetu Henry Sura Mwenge, saa nzuri kabisa ya kisasa. Huyo ndio Jenga bwana, piga makofi kwake.
Asanteni sana kwa kusema hivi, mpaka kama na mwenezi, karibu tupe maiki kumkaribisha mgeni rasmi. Wana Mburahati oye!
Oye,
Makatibu wale ambao zawadi yenu 50,000 50,000 nitaitoa hapa kwa mwenezi, akishaongea atakuja kuwakabidhi hapa hapa.
huyo anaitwa Benga bwana, ana hatari huyo.
Nina nafasi ndogo tu ya kumkaribisha katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge ili aje atukaribishie mgeni rasmi. Lakini kabla sijafanya hilo, haja ya mja unena ungwana ni imetoka zawadi hapa ya mgeni rasmi, atakuja kusema mgeni rasmi kwa wakati wake. Lakini imetoka zawadi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, nimemwakilisha mie, nimeipokea. Pigeni makofi mengi sana. Haya, Basi naomba sasa nimwite katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ili atukaribishie mgeni rasmi moja kwa moja. Mburahati oye! Hapo vipi? Raha si raha. Hebu tunyanyuke juu, DJ niandalie wimbo mzuri kabisa. Nataka kumleta mgeni rasmi hapa ili aje azungumze nasi.
Mama Samia oye! Awali ya yote, na mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekuja kukutana pamoja kwenye sherehe hizi. Mheshimiwa Diwani, shughuli hii mgeni rasmi alikuwa Comrade Abasi Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini yeye ameelekea Marekani, yuko Dallas. Lakini kwa sababu walikubaliana na Yenga, mwenyekiti akanikumbusha, akanirushia message na picha ya bango kwamba yeye ndio mgeni rasmi leo kwenye shughuli hii, na mimi nilikuwa nimealikwa kwenye wilaya zingine siku kama ya leo. Sasa jana juzi Yenga akanikumbusha jana, bwana, unajua tuna jambo letu mwenyekiti, nilikuwa nimemwambia. Kwa hiyo sasa mgeni rasmi kwa mujibu wa katiba, kama mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam hayupo, mimi ndio nakuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mjumbe wa halmashauri kuu anashika nafasi hiyo, anakaimu mpaka mwenyekiti anaporudi. Kwa hiyo mwenyekiti, wakati niko Temeke, nimeongea naye tena, amesema ukienda Mburahati na usikose, wape salamu sana wana Mburahati na niombee radhi, lakini kuna kikao kingine nitakuja nije kuzungumza nao. Kwa hiyo anawatakia kila la heri, anawatakia mfunge mwaka huu salama kwa amani na upendo na mshikamano, na mfungue mwaka mpya kwa vitendo na mapenzi makubwa. Sisi wote. Haya, sawa. Haya, mwingine wa pili yuko wapi? Aje na watatu. Makatibu mkuu watatu nyie, njoni. Haya ndio mambo ya Yusufu Yenga. Bwana mzigo. Picha. Katibu mzigo. CCM oye! Na mimi nataka watu wengine wanasema nao ungekuwa makatibu wa matawi. Ndugu zangu, katibu wa chama wa wilaya ya Sikonge, katibu wa siasa na uenezi ambaye ndio unakaimu wilaya kwa muda huu, ndugu yangu Juma, Mheshimiwa mbunge mwenye dhamana ya utekelezaji wa ilani wa jimbo hili, Mheshimiwa diwani na viongozi wote wa mkutano mkuu, katibu wa UWT wa Sikonge, wazee, habari za saizi. Ndugu zangu, muda huu una tanadadi, watu hapa wamekuja kufanya sherehe, na katika sherehe watu wanataka wafurahi, wale wacheze muziki, na muda ukiwaangalia si muda wa mazungumzo sana. Na mimi mwanzo, kwa sababu nimedandia, nimeamua nikamwakilishe mwenyekiti. Kwenye bango alilonitumia nimemwona kapiga mashati ya CCM.
Na mimi nilipotoka huko na mimi nikaona na mimi nipige shati langu la chama. Kumbe Yenga kaninyima uondo, wenzangu wamepiga suti, mimi kila nikiangalia hapa nina nguo ya chama peke yangu. Kuvaa nguo ya chama oye! Kuvaa nguo za sherehe oye! Ndugu zangu, mimi kwanza nataka niwaambie, sisi wote hapa kwanza tumpongeze sana kipenzi chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini tumpongeze Mama Samia, wabunge wako zaidi ya 300 na lakini Mama Samia ameangalia akamteua Profesa Kitila Alexander Mkumbo kuwa mheshimiwa waziri. Kwanza tumshukuru mama, lakini tumshukuru na profesa kwa sababu kama angekuwa hakizi leo hii profesa asingekuwa pale waziri. Lakini mimi nasema 25 30 namuombea kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan, na hatuna mbadala zaidi ya Samia. Kwa hiyo mitano tena kwa nani kama Samia? Yusufu Yenga amewataja watu wawili, kamtaja Mgaya wakati anatoka Botswana 2010, lakini mimi aliogopa kunitaja kwa sababu mimi nilikuwa mwenezi wa mkoa. Mungu amewapiga kwa sababu wameenda kinyume na Chama cha Mapinduzi. Tunasema kwanza chama mtu, wao walimhukumu Yenga kama mtu hapo ukiangalia chama, na Mungu akawahukumu wale kwa chama, wamekosa nafasi zote. Leo Yenga naibu meya. Na Yenga kwa nini mstamilivu na mvumilivu? Yenga anajaza umea vikao halali vya uteuzi. Yenga arudishi. Yenga hajatoka hiki chama. Yenga anasema muda bado. Lakini Yenga katika jambo ni kupongeze, ni watu wachache wanalifanya, kuandaa sherehe hii na kuwakumbuka wapiga kura, kuwakumbuka viongozi wako wa kata yako. Leo tunafunga mwaka, umeamua kuja kula nao chakula kwa pamoja. Haya ni mapenzi makubwa. Si kata zote wanafanya haya, na Kitila Mkumbo amekuja makusudi kuthibitisha kweli Yenga anafanya jambo hili, anataka kuwashukuru watu. Yenga muungwana. Kitila amethibitisha kwamba Yenga kweli muungwana. Kwa hiyo hawa watu wanajua walipotoka, walipo na wanapoenda, na wanathamini watu. Lakini 2025 baada ya Yenga kushinda, mimi Yenga unajua ndugu yangu sana, rafiki yangu sana, kwa chama hichi kina raha hichi. Alafu hata ukitaka wanawake wazuri wako wapi? CCM. Si umeona hapa kina mama walipopendeza? Kina baba oye! Jamani, mimi niwapongeze sana, nimpongeze Yenga. Profesa Kitila nilikuwa nimetoa ile ukawa unanisikiza nilipoingia, sisi watu wa chama huwa tunaangalia kila engo. Nilipoingia sikumuona katibu kata, sikumuona na Mwakalinga. Nikaweka question mark, nikaona wenezi wa kata zingine, sherehe ya chama, kwa nini hawako viongozi wa chama? Lakini hapa nilipoingia nilikuwa napiga simu na ongea nao. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kikao hichi alikuwa anakuja mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ndio anamjadili mwenyekiti wa kata, anamjadili katibu wa chama wa kata. Mie ndio mneki wa taifa.
Kwa nini katibu wa chama na mwenyekiti hawapo? Kwa hiyo nimepata sababu, nimezihifadhi mwenyewe, lakini nilipiga hapa wakati mnaona nachokea simu, nilikuwa naongea nao, kwa sababu tangu pale nimeongea kiitifaki, wao ndio wanatakiwa wanipokee, sikuwaona. Kwa hiyo nalijua mimi, lakini nataka Mburahati iendelee kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Shirikianeni, wekeni mshikamano na mmeshinda, niwapongeze. Sie tunaamini Mburahati ikiwa na pamoja, basi Mburahati itaendelea kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wakati wowote, muda wowote, sisi milango iko wazi. Mwenyekiti akirudi, mnaweza mkaandaa sherehe yote mkapita, tukaja kwa pamoja. Tunawapenda sana, tunawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awajalie salama, mrudi salama nyumbani. Yule mwenye mke mmoja akitaka kuoa wawili, Mwenyezi Mungu amjalie, na wale ambao hawajaolewa basi waolewe. Na nyie wake, yule mume anayotaka kuoa Kiislamu, kubalini. CCM oye! Haya, mimi kikao ndo nakiishi hapa. Kwa hiyo si ndio nakifunga bwana, sasa tuanze kula chakula. Sasa hivi tena tunakula chakula. Nimeambiwa hapa kuna mambo yote. Kuna vitu hapa vingine nimeambiwa siri. Imetolewa oda hapa. Chakula kimeletwa na ndege kutoka Botswana, kutoka Ras Al Khaimah. Yenga oye!